Natamani leo tuombe. Jana tuliomba kwa habari ya nafasi. Kwa wale ambao hamkuangalia kipindi, hamkusikiliza, hamkuomba pamoja nasi, kuna maombi tumeweka kwenye YouTube channel yetu yanasema maombi ya kuombea nafasi. Kwa hiyo pita kwenye lile ili YouTube, unaweza ukapita ukaombea nafasi yako. Kuna vitu vingi hatuvijui. Mungu akinipa neema, kuna siku nitafundisha hili somo. Kwa hiyo nenda pale ombea nafasi yako. Lakini leo natamani tuombe kwa habari ya baraka. Tasoma mistari michache alafu tutaenda kuomba. Mwanzo 12:2 anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Tuanzie mstari ule wa 11. Neno linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa baraka, kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya. Tunaenda kumwomba Mungu atufanye au atubariki na kutufanya kuwa baraka. Haleluya. Sio mimi nimesema, ni neno. Amemwambia Ibrahim, toka. Sasa baraka ilije kwako pia inategemea kama uko kwenye nafasi ambayo Mungu alitaka uwepo. Ndio maana jana tuliomba kwa habari ya position. Adamu alipotoka kwenye position na mlango wa baraka kwake ulifungwa. Neno lasema Mungu aliwafukuza kwenye ile bustani, walikuwa wanakula bure, walikuwa wakiamka wanachuma matunda wanakula. Wakafukuzwa na Mungu. Anasema, neno linasema Mungu akaika hadi makerubi walindao kwenye malango ya ile bustani ili tu asiweze kuingia. Kuna kitu kimebebwa katika neno baraka. Baraka is something you can't touch it, you can't see it, but you can see its result. Baraka imebeba ndani yake amani, furaha, upendo. Yaani kuna vitu ambavyo baraka ikija kwako, sijui nisemeje, unaanza kuona. Maana neno nasema baraka ya Bwana hutajirisha wala haichangamani na huzuni. Kwa hiyo sisi kwa macho ya wanadamu watu nafikiri mtu aliyebarikiwa labda awe na kila kitu, pesa, mali, nyumba, magari, awe na vitu. Ndio, hiyo ni sehemu ndogo sana ya baraka. Baraka ya Mungu inaanzia rohoni. Ndio maana ukisoma Waefeso mlango ule wa kwanza mstari wa 3 anasema ya kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwamba baraka zako mtu uliokoka, mtu wa Mungu, zinaanzia katika ulimwengu wa roho. Na mtu aliyebarikiwa all the time ana furaha, ana amani, ana ushindi. Alafu hayo mengine yanaanza kuja sasa. Sasa kubarikiwa kwako kunatokana na nini? Position. Anasema toka, anamwambia Ibrahim, toka kwenye nyumba ya babako, nenda mahali nitakapokuelekeza. Kuna watu mmeelekezwa na Mungu kufanya mambo fulani, kwenda mahali fulani, kuishi mahali fulani, kutumika kwenye ofisi fulani, kutumika kwenye wito fulani. Hamjaanza kufanya. Toka. Leo asubuhi nakwambia toka. Abraham anaambiwa toka kwenye nyumba ya babako, nenda nitakakokuelekeza, na ukifika huko nilikokuelekeza nitakubariki, nitakufanya uwe baraka. Alafu anasema tu sio kukufanya uwe baraka, na wale wakubarikio nitawabariki, ya kwamba once you have been blessed, once God made you a blessing, oh rakashanda rabakoria, even people who are blessing you, they will receive your blessing. Hallelujah. Ndio maana kwenye Mwanzo nafikiri ni 22, Mungu anamwambia Ibrahim baada ya kumtoa Isaka kama sadaka. Mungu anasema kwa kuwa umetii sauti yangu ukunizuilia mwanao, hakika katika kukubariki nitakubariki. Anasema na jamaa yote ya dunia. Ngoja nikusomee mstari. Tunaenda kuomba uwe baraka, yani tunaenda kuomba baraka ya Bwana iwe juu yetu, ndani yetu, itembee na sisi, lakini na wewe ufanyike baraka. Wewe usomee Mwanzo 22. Sio kasema mwalimu anatoa vitu sijui wapi. Ipo. Mwanzo 22 mstari ule wa nianzie 16, 15.
Anasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Namba 17, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu mnaonitazama na kunisikiliza, yamkini umekuwa unatembea kwenye sintofahamu za muda mrefu, lakini nilikwambia na huwa nakwambia mara kwa mara, kufanikiwa kwa mtu anayemtegemea Mungu, you must obey the principles of God. One of the principle of God is obedience, kutii. Then ukitii kuna baraka inafuatana na wewe. Ibrahim alipotii akatoka kwa baba yake akaenda kule alikoamriwa. Ndipo Mungu anamwambia katika kukubariki, anasema nitakubariki na kukuzidisha. Alipoambiwa Ibrahim mtoe mwanao Isaka awe sadaka ya kuteketezwa, alipotii ndipo muujiza wake, ndipo baraka ilipotamkwa kwake. Anamwambia Mungu, anasema kwa kuwa hukumzuilia mwanao, hakika katika kukubariki nitakubariki. Haleluya. Katika kukubariki nitakubariki Ibrahimu, na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Baraka ikija kwako ina tabia ya kuleta mazidisho, ina tabia ya kukuzidisha. Oh, ufalme wa Mungu una kanuni ya kuzidishwa, mtu wa Mungu. Ufalme wa Mungu hauna kanuni ya kutoa, una kanuni ya kuzidisha. Sisemi kutoa ile umeambiwa toa. Anasema heri kutoa kuliko kupokea. Nasema ile, yani kwa mfano unakuwa umeshafika 100% ya baraka afu unashushwa mpaka 20. Huo sio ufalme wa Mungu. Lakini tunaposema kwa habari ya toeni vitu, wapeni watu vitu, tofautisha na ile kanuni ya subtraction kwamba kuna kujumlisha, kuna kutoa, kuna kuzidisha. Kanuni ya Mungu iko kwenye addition, multiplication. Hiyo ndo kanuni ya Mungu. Hata akikupitia kwenye mahali akakupitisha akakushusha chini kama Ayubu alivyoshushwa, ujue ukuu unaofuata, utukufu unaofuata ni mkubwa, kwa sababu kanuni ya Mungu huwa ni kuzidisha. Hata alipomtoa Yesu, alimtoa Yesu mwanawe pekee afe pale msalabani, lakini kanuni yake ni nini? Namtoa mtoto wangu mmoja, alafu naokoa multitudes of people, billions of people waje kwangu. Kanuni ya Mungu ni multiplication. Kwa hiyo anamwambia Ibrahim, kwa sababu umetii, katika kukubariki nitakubariki. Nini natamani uende kuomba, mtu wa Mungu? Natamani tukaombe baraka ya Bwana kwenye maisha yetu. Lakini kabla hujaomba baraka ya Bwana, mwambie Bwana, nisaidie kutii maelekezo unaonipa, kwa sababu baraka yako imefungamanishwa na utii wako mbele za Bwana. Ukisoma Kutoka 32:29, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe, juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Jiwekeni wakfu. Kwa hiyo ili kupokea baraka ya Bwana unahitaji kuwekwa wakfu, unahitaji kujitakasa, unahitaji kutakaswa. Kutakaswa nini? Kutengwa kwa ajili ya hiyo baraka ya Bwana, kwa ajili ya kupokea baraka ya Bwana. Na baraka ya Bwana inapokuja kwako ni ili na wengine wajibarikie kupitia kwako. Oh, sitaki baraka za kijumla jumla, nataka baraka specific ya Bwana inayokuja kwangu. Oh, ili kila anayenitazama abarikiwe, ili kila anayekutana na mimi akutane na baraka za Bwana. Oh, ili kila ambaye ninamgusa mkono kwa mkono wangu akutane na baraka ya Bwana. Oh, raka shanda rabakori ya masekerebosika. Oh, ya mashende rebo saka taya mando robo sika. Riko shanda rabakori ya masende rebo sika. Riko robo shanda rabakoria ramanda rabo sekeriando robosika. Mambo ya Walawi 25:21 sema, ndipo nitawaamria baraka yangu iwe juu yenu, Mwaka wa sita, nayo utazaa matunda, hesabu kwa miaka mitatu. Nitawaamria baraka ije kwenu. Baraka inatoka kwa Bwana. Baraka ikija kwako ndio inakupa matunda mengine. Unakuwa na amani. Ukiwa na amani, kila unachogusa kitafanikiwa. Ukiwa na furaha, neno linaniambia furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Oh, watu walioachiliwa baraka ya Bwana, all the time they are working through the happiness, through the joy of the Lord. And once they are walking the joy of the Lord, the joy of the Lord is their strength. Oh, the strength of the God, of the Lord makes you to be a wonder working power, a wonder working man, a wonder working woman of God. Yani kuna vitu utafanya vya ajabu. Kwa sababu gani? Baraka inapokuja imebeba elements nyingine kama furaha, amani na uzima, everything. Nenda mbele za Bwana. Nikianza kufundisha hili ni somo kubwa, lakini nachotamani asubuhi ya leo, mwambie Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba. Pale uliponisemesha vitu sikutii, pale nilipotakiwa nifanye jambo fulani sikutii, matokeo yake nimejikuta baraka yako nimepishana nayo. Watoto wa mjini wanakuambia unapishana na gari la mshahara. Haleluya, haleluya, haleluya. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asubuhi ya leo Bwana, ninakuja mbele zako na watoto wako mahali na mahali walipo, wanaokusikiliza, wanaoomba e Bwana asubuhi ya leo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tumesikia kwa habari ya baraka yako. Tunaomba rehema, tunaomba toba e Bwana. Ulimwambia Ibrahimu atoke kwenye nchi ya babake, atoke kwenye nyumba ya babake, aende mahali ambako ulimwelekeza ili aweze kukutana na baraka yako, ili aweze kubarikiwa na wewe. Mungu wa mbinguni, alitia akatoka, na alipotia akatoka ndipo Bwana ulipomwambia hakika nitakuzidisha na kukubariki. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ulimsemesha tena kwa habari ya kumtoa mwanawe wa pekee kama sadaka. E Bwana, alipotia akamtoa, ndipo ulimwambia kwa kuwa hukunizuilia mtoto wako nitakubariki na jamaa yote ya dunia itajibarikia kupitia wewe. Baba yetu wa mbinguni, tena ukamwambia katika kukuzidisha nitakuzidisha. Yamkini umesema nasi e Bwana, umesema na watoto wako watoke kwenye eneo fulani, watoke kwenye tabia fulani, watoke kwenye mambo fulani ili uweze kuwabariki. Hawakutoka e Bwana, watoke kwenye comfort zone. Wengine wamezoea matabia aina fulani, wamezoea utendaji wa aina fulani. Oh, hawakukubali kutoka. Baba, umewacha pale. Leo wanasema ninatoka, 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 ninatoka. Wengine umewasemesha kama ulivyomwambia Ibrahimu, mtoe mwanao wa pekee awe sadaka ya kuteketezwa. Wengine uliwasemesha kwa habari ya kutoa sadaka, lakini hawajataka kutoa e Bwana. Oh, hukuwatamkia tena ile baraka. Baba, asubuhi ya leo tunaomba rehema, tunaomba toba. Tumepishana na baraka zetu Bwana, tumepishana na baraka zetu Bwana, tumepishana na baraka zetu kwa sababu hatukutii. Ninaomba uachilie utii ndani ya huyo mama, achilia utii ndani ya huyo kijana, achilia utii ndani ya huyo baba, achilia utii ndani ya huyo kijana, achilia utii ndani ya huyo binti wa kike, Ramandoroboseke, huyo kijana wa kike, huyo kijana wa kiume, achilia utii ndani yake, maana kwenye kutii Bwana ndipo tunapokutana na hatua nyingine ya baraka zako. Mandorobosa kariamaseketaya, wako ambao wamezuia sadaka zao, Baba, achilia moyo wa utoaji ndani yao, kama ambavyo wewe ulimtoa Kristo ili utununue mamilioni na mabilioni. Baba, tusaidie tuwe na roho ya utoaji ndani yetu. Kwa damu ya Yesu tuyatoe maisha yetu kwa ajili yako, tutoe mali zetu kwa ajili yako, tutoe vipawa vyetu kwa ajili yako, kwa ajili ya kazi yako. Ramandorobo shandarabakoria rikarabosakarabasseke oria mashandarabasika oria Senderebosika rabakora yenderebosinda rabasekeriando robosika. There is a blessing once we obey. There is a blessing once we obey. Baba, tusaidie kutii, tusaidie kutii, tusaidie kutii, tusaidie kutii, tusaidie kutii katika jina la Yesu. Huyo mama umemwambia ondoke kwenye eneo fulani akafanye biashara eneo fulani, amezoea mazoea. Ora kashandarabakoria, hao ni baraka yako. Achilia utii, miguu yake ifungie utayari wa kutii katika jina la Yesu. Andaraboshaka robo sakaria masekendarabakoria. Ninaona watu mnabadilishiwa viatu kwenye miguu yenu. Kuna watu mmekuwa mnaona kila mara umevuliwa viatu, mara umebadilishiwa pia viatu, umeota sana hizo ndoto. Nataka nikwambie kuna namna Mungu alikuwa anakuambia kwa habari ya utayari wako ya kwamba unatakiwa uchukue hatua kama Ibrahimu alivyochukua hatua. Oh, saa nyingine unaambiwa hiki kiatu ulichovaa ni kidogo, unapewa kiatu kikubwa, lakini unasema mimi nimezoea hivi, nimezoea hivi. Leo Bwana anasema na wewe, sikia neno la Bwana hapo ulipo. Oh, it's time for you to move from one zone to another zone, to another level. Unatoka kwenye level moja unaenda level nyingine. Vua hivyo viatu ulivyo navyo. Musa aliambiwa vua viatu vyako. Joshua aliambiwa vua viatu vyako, kwa sababu unapoanza kutembea na Bwana ili apate kukubariki, hutatembea kwenye mapenzi yako, hutatembea kwenye mambo yako, hutatembea kwenye mambo ya Bwana. Sikia neno la Bwana, msikilizaji unayenitazama, naongea na wewe unayenitazama. Oh, kuna viatu unaambiwa uvue asubuhi ya leo. Kuna mahali unaambiwa uondoke. Hebu tii, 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 tii. Utaona mambo mengine ya ajabu na ya kutisha. Yako mambo hujawahi kuyaona, yako mambo hujawahi kusikia, yale mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Mungu anafanya kazi na wale wanaotembea kwenye kusudi. Vua viatu vyako, vua viatu vyako, vua viatu vyako. Baraka ya Bwana inakusubiri, baraka ya Bwana inakuita. Rakashanda rabo shakataya ropo saka huo uzito kwenye miguu yako na upiga kwa damu ya Yesu, napiga kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, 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 achia huyo mama, achia huyo dada, achia huyo kaka kwa jina la Yesu. Hiyo mikono ambayo ameambiwa achilie hiyo sadaka, ninapiga ile nguvu inayomzuia kuzuia kutoa, napiga ile nguvu inayomzuia kutoa, akunjue mikono yake, maana hawezi kupokea pasipo kuikunjua na kutoa kile alichonacho mikononi katika jina la Yesu. Karabusha koria mandarabaseke rikaraboshantarabasika horia masekerebosika rikoroboshantarabasia horia mashandarabakora yekeleko shatarabasekeriando ora mandarabababariando rikoroboshandarabaseketaya riko shantarabakoria. Tunaomba utii Bwana, tutii Bwana, tutii Bwana, tutii Bwana. Ribo sandarabos karabosika koria mandaraboshaka rikorobosindarabaseke. Natamani nikupe ushuhuda ambao utakujenga na kukuimarisha kwenye safari ya wewe kuelekea kwenye baraka za Bwana. Wakati mimi naanza huduma, nilianza kwa yes, sijafika nako kwenda, lakini nilikuanzia ni pachini sana. Nilianza kwa kuandika masomo kidogo kidogo kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye mitandao ya kijamii, masomo madogo madogo, nikiwa natumia kasimu kadogo sana. Wakati ninaandika vile, kila siku nahimizwa na Mungu, naweza nikawa nasoma Biblia, ananiambia andika somo. Kwa hiyo hata nisipotaka kuna nguvu inanisukuma ya kuandika. I didn't know kwamba ule ni wito ambao Mungu alikuwa tayari alishaweka ndani muda mrefu, lakini nilikuwa sielewi jinsi ya kwanza. Kwa ile nguvu iliyokuwa inanisukuma na kutii, nikawa naanza kuandika. Ghafla baada ya kama mwaka nikaanza kusikia ndani yangu nasemeshwa kwamba anza kurekodi vipindi kwa kutumia simu yako. At that moment simu niliyokuwa natumia ni simu ambayo ni kasimu kadogo sana. Kwa hiyo nikirekodi kipindi cha dakika moja tayari space hamna. Nikawa natuma vile natuma vile. Basi nikituma kuna watu wanabarikiwa, watu wanatoa shuhuda zao. Nika naenda vile nikasikia hapana. Sasa hivi you need another phone. Kwa hiyo na sina namna ya kupata simu, sina hela. Nataka nikwambie sikuwa na hela. Mungu akanipa neema nikapata simu ambayo naweza nikarekodi kipindi hadi cha dakika 15. Nikirekodi vipindi vinaenda vinavyoenda. Nika Letewa ufunuo, nunua ka stendi kadogo kamezani, weka simu yako, rekodi vipindi. Nikawa na rekodi kwa staili hiyo, mwana wa Mungu unayenitazama. Kwa nini nakwambia hivyo? Utii. Nimeenda kwa staili ne. Nikaenda nikajikuta nimekutanishwa na mtu, tukaenda kwa staili ambayo tulitafuta ofisi, nikapewa mtu mmoja akanipa sadaka kamera. Kamera ambayo ilikuwa ni ndogo, haiwezi kubeba kipindi cha dakika 20. Sadaka hiyo. Lakini ilianzia nini? Kwenye utii wa nini? Wa kasimu kale kadogo. Nikaanza kutengeneza vipindi vile. Tengeneza, tengeneza. Last year nakumbuka siku moja ikatokea nguvu ndani yangu. Nasikia, Lydia, unatakiwa utoe sadaka ya gari yako. Kuna gari nilikuwa natembea nao, nimeshakaa nayo miaka kama 5. Nikiwa ninasikia ile nguvu inaniambia msukumo mkubwa, toa ile sadaka. Ninamuuliza Mungu, I don't have money, I don't have, ninaenda kuendeleaje? Na natakiwa niende kwenye vipindi asubuhi, natakiwa niende, ninaweza nikaitwa mahali kuhubiri, nitaendaje? Roho Mtakatifu anambia toa, I'm going to change your life, I'm going to change your ministry, ninaenda kukubadilisha. Kiukweli ilikuwa ni siku 3 za kutoa ile sadaka, lakini nilikuwa sipati usingizi na nini. Mwisho nikamwambia Mungu, I surrender, nikatoa kulingana na maelekezo ya Bwana alionipa. Baada ya masaa 2 nilipokea muujiza ambao ndio tulikuja kuanza kukuletea vipindi wewe vya online. Tukaanza kukuletea vipindi vya YouTube. Kwa sababu gani? Mungu aliachilia muujiza wa mara 4 ya ile gari niliyotoa. Kwa nini naongea na mtu wa Mungu? Kuna watu mmesemeshwa baraka inaendana na utii. Hapa nilipo bado ninaenda mbele, sijafika napoenda, lakini nimeanza kumwona Bwana, nimemwona. Acha nikutie moyo, acha nikupe ushuhuda ambao na wewe utakubadilisha. Ibrahim aliambiwa toka, na mimi Mungu aliniambia Lydia, toka kwenye comfort zone. Tumeanza online radio, tukawa tunatoa tu vipindi. Siku moja nikasikia mwaka jana mzigo, ingia kwenye maombi, na ingia kwenye maombi. Mungu ananiambia Lydia, what are you doing? Mna kamera, mshapata kamera, kwa nini msirushe vipindi vya YouTube? Ndio kwanza kukuletea vipindi. Every blessing come with the voice of obedience. Karabo shakataya. Kuna watu mmeambiwa toa. Mjane wa Sarepta aliambiwa toa kibaba chako cha unga cha mwisho, mpikie mtumishi wa Bwana. Alipotia katoa. Watu walikuwa wanakufa kwa njaa katika ile nchi ya Israel, lakini alisustain kwa miaka 3 na kile chakula alichokuwa nacho kwenye unga, na ule unga aliokuwa nao kwenye debe na yale mafuta. Kwa nini? Kuna kutii. Baraka inaendana na utii. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tusaidie kukutii kila itwapo leo, tusaidie kukutii kila sekunde unaotupa maelekezo, ili baraka zako ziendelee kutufurikia. Kila mmoja ambaye Bwana umeachilia maagizo ndani yake asubuhi ya leo, mpe neema ya kutii, ukamfanya awe baraka na ndani yake akabariki wengine na wengine wakajibarikia kupitia yeye, katika jina la Yesu. Maana Bwana umesema baraka yako hutajirisha, baraka yako hutajirisha, haichangamani na huzuni. Kila huzuni iliyokamata watoto wa Mungu, once your blessing enter into them, oh, tunafukuza hiyo huzuni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa Bwana asubuhi ya leo umeachilia utii ndani yetu, umeachilia utayari, umeachilia sisi kuwa baraka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaomba e Bwana na kuamini.